Tumerejea, hii ni Soga. Bila shaka sehemu ya kwanza umejifunza mengi, na sasa hivi tunakwenda katika sehemu nyingine tena.
Yep.
Mgeni wangu ni yule yule Belle 9. Belle 9, nilikuwa nikipita kwenye social media, kwenye akaunti yako ya Instagram, na we ni miongoni mwa wasanii ambao walisafiri hadi Bukoba kwenda kwenye mazishi ya Ruge Mutahaba, na hiyo clip inaonyesha jinsi ambavyo mnapita kwenye matope na mvua sio ilikuwa imenyesha.
Yeah. For sure. Yeah.
Ilikuwa yani ni haso kutembea pale palikuwaje?
Yeah.
Yani kijijini kule kukoje?
Ni nje kidogo ya mji. Nje kidogo ya mji, lakini wakati tunaenda ilikuwa kuna mvua imenyesha sana, na unajua tena watu walikuwa wengi, kwa hiyo magari, baiskeli, pikipiki, yani hakukuwa na njia nzuri sana pale kwenye njia ambayo unatoka kwenye barabara kwenda kwenye eneo la msiba pale.
Okay. Okay.
Yeah.
Wewe Ruge alikuwa na mchango gani binafsi?
Mimi kusema kwamba alikuwa na mchango wa namna gani, mimi naweza sema yeye ana mchango kwa tasnia nzima. So kama mwanatasnia nikianza kueleza naweza kueleza vitu vingi afu muda usitoshe.
Yeah. Kwa ukubwa zaidi. Yeah. Sure.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya vitu vingi na alistahili hiyo heshima.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini pia wewe ni miongoni mwa sema, tunaweza kusema ni msanii wa kuimba ambaye ameshirikishwa sana na wana hip hop.
Yeah.
Na kabla ya hapo kulikuwa kuna msiba mwingine wa Godzilla.
Yeah.
Godzilla, wewe ulikuwa na connection gani na ameshawahi kufanya kitu na Zilla?
Yeah, Godzilla tuliwahi kurekodi wimbo wa Kila Siku wa Nikki Mbishi, lakini pia mara ya mwisho Godzilla alikuwa anataka sana niende studio.
Okay. Oh.
Salasala mimi Tegeta, kwa hiyo alikuwa anataka sana niende studio. Sasa by the time na mimi nilikuwa na vitu vingi. Unajua kuna muda fulani unafika ukiwa wewe mwenyewe hauko sawa na unaona mtu anaposti vitu ambavyo unahisi kabisa na yeye hayuko sawa.
Yeah.
Basi kukutana inakuwa yani nikawa kama navunga, naona sasa tunaenda kutengeneza kitu gani.
Negative na negative zinakutana.
Mimi mwenyewe nilikuwa niko na mambo yangu yananichukua kimpango wangu. Kwa hiyo nikienda tunafanya kitu gani?
Okay.
Kwa hiyo nikawa namwambia tu nitakuja, nitakuja hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa anajali, kwa sababu mara nyingine alikuwa ananipigia ananiambia sikia, njoo tu chill tu, si unajua vibe studio sometimes sio lazima tu record na nini.
Okay.
Yeah, so alikuwa ni mtu ambaye nilijutia yani hicho kitendo cha kutofika studio.
Yeah. Okay. Oh, okay.
Yeah. Mpaka nyie siku ile mnaenda na nini, na kuna siku Niki pia alikuwa kule akanipigia, oya turudishe ile kila siku mzee, niko na Zilla hapa, hebu njoo studio.
Yeah. Okay.
Yeah, yani sijajisikia vizuri sana kwa kitu ambacho nilifanya.
Yeah, studio fulani hivi, unajua Godzilla alikuwa ni mtu ambaye muda wote alikuwa na vibe, anafurahi, was happy hata kama alikuwa anapitia mambo ya dunia na nini, lakini muda wote alikuwa anaonesha kwamba yuko anaenjoy maisha yani.
Yeah. Yeah. Sure. Yuko sawa tu. Yeah.
Yani ni kitu ambacho mimi nilikuwa na kinani inspire sana kutoka kwa Zilla. Na nilikuwa namuuliza Zilla, mambo hayaendi vizuri but uko very positive yani. Lakini majibu yake alikuwa ananipa moyo sana. So you rest in peace Zilla.
Rest in peace.
Umesema pia wewe ulikuwa unapitia vitu fulani, vipi hivyo tena?
Yeah. Of course ni issue zingine tu, sio za muziki, sio muziki, mambo mengine tu.
Sio mziki. Okay, binafsi au?
Yeah.
Okay. Family, mambo yanakwenda vizuri.
Was cool, was yeah, tuko vizuri.
Sasa vitu viwili vinavyowasumbua watu sana ni kama yuko na familia, ni mambo ya familia ama mziki.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo ilikuwa ni tofauti na hivyo vipi?
Ilikuwa tofauti, yeah, mambo mengine tu.
Okay. Okay, sawa sawa. Management yako lakini sasa hivi mlifika sehemu mkaacha kufanya kazi.
Yeah.
Ilikuwa ni kuachana kwa amani ama ilikuwa ni mgongano uliotokea?
Hakuna mgongano na ni mkataba ulifika ambao tuliingia, na mimi kama unavyojua sipendagi kuweka vitu sana public.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mkataba wetu ulifika pale ukaishia pale.
Yes. Yeah.
Tuko vizuri na mpaka mara mwisho juzi nilikuwa naongea nao, yani tuko vizuri tu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi hauna management.
Sasa hivi niko na team, tunafanya kazi na team, lakini tunakaribisha kama kuna mtu anahisi tunaweza tukafanya kitu, tunaweza kufanya biashara ya mazungumzo yapo, lakini mimi kama mimi niko na timu yangu ambayo tunafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Miongoni mwa mambo ambayo mnajikutaga nyinyi wasanii ambao mna talent sana, na tukirudi nyuma kwa mfano kama hivyo umefululiza mahits mahits, lakini watu hawakutambui kwenye tuzo na nini, unajikuta unaambiwa na washikaji kwamba bro, wewe hufanyi mambo, hufanyi matukio bro.
Yeah. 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 Sure.
Unaona eh? Na baadhi ya wasanii ambao ulikuwa unawajua sio watu wa aina hiyo, wanajikuta wanaingia vile vile. Kwa mfano kama Ben Pol, ilibidi ile situation iliyomtokea ya mafuta, Ni kitu ambacho Ben hazoeleki kufanya vile.
Eti mafuta.
Lakini ilibidi afanye, na yeye mwenyewe anasema ni miongoni mwa alikuwa wakati mgumu sana.
Yeah. Ndio.
Lakini watu wanajilipua ma stunts manini. Wewe hujawahi kufikiria kufanya yani tukio fulani, yani labda tukukute Kariakoo pale una boxer tu?
Kiukweli mimi bwana naheshimu sana ubunifu.
Yeah.
Unajua hata jinsi ambavyo watu wana create hayo matukio ni ubunifu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo naheshimu hali ya kwamba watu wanaamua kuwekeza katika namna kama hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo huwa nahisi kama ni kitu fulani kimeshakuwa ni business ya watu wengine, mimi nikionekana pia nafuata. Mimi tuseme naamini sana katika sanaa yangu na naamini sana katika mimi kile ambacho nakifanya.
Okay.
Kwa hiyo nikiangalia historia yangu, of course siwezi kujiapiza kama sitofanya kabisa, lakini naona kama position yangu bado nahitaji kufanya sana muziki kwa sababu ndo aim yangu mimi.
Yeah. Never say never. Yeah. Okay. Okay.
Yes, so matukio naona ni kama technique ya watu wengine. Ikionekana mimi pia natumia hiyo, nahisi kama nitachoreka.
Yeah.
Unajua zinakataaga eh?
Zinakataa, na backfire.
Hiyo kwamba jamaa mbona kama hivyo chini kwa chini.
Yaani sio aina yake, sio aina maisha yake.
Yeah, naona kama sio kitu changu kwa muda huu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Jay Z ni mtu ambaye mimi namfuatilia sana, namkubali, na nilifikia stage mpaka nikaandika kitabu.
Yeah.
Ana kitu ambacho ni special kwamba haandikagi mashairi. Yeye yani anatengeneza mashairi kichwani.
Yeah.
Lakini nakumbuka niliongea na producer ambaye amefanya naye kazi, TD nadhani au sijui nani, akaniambia wewe vile vile una kitu hicho kwamba sometimes huwaga huandiki, unapiga tu hizi nyimbo unapiga freestyle.
Ndio. Yeah.
Ni kweli una hiyo talent?
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Wimbo kama Weni Wangu, it was freestyle. Alafu wimbo kama Listen pia.
Yeah.
Baga Movie Selfie. Nyimbo ambazo nimewahi kuchukua beat kwenda kuandika ni chache sana.
Ah.
Yeah. Hata chorus nyingi ambazo nazifanya mara nyingi tu napigiwa simu, hey, na wimbo wangu, ambia okay sawa, usinitumie beat. Nikifika studio nauliza kama una nyimbo zaidi ya moja, nasikiliza ipi ambayo nitaipenda basi nafanya.
Yeah. Ah.
Yeah. Mara nyingi napenda kusikia, unajua hizi beat mimi ninavyozisikiliza nazisikiliza kwa namna ya kwamba yani ile beat inavyolia kama inaongea kitu hivi.
Yeah.
Hata kama hakuna verses, basi mimi kupitia ule mlindimo ndo napata nini cha kuwasilisha pale.
Yes.
Yeah.
Yaani unajua unavyoongea unaongea kama kitu rahisi sana. Yani how, yani hebu tufafanulie, yani process ya kutengeneza kitu kichwani bila kuandika.
Process hapana.
Inachukua muda mrefu? Ha?
Hapana, mara nyingi ni vibe. Sababu kuna milindimo mingine inalia kwa huzuni, mingine inaamsha, mingine iko normal.
Okay.
Kwa hiyo inategemeana sasa na wewe mood yako siku hiyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikisikiaga tu najiimbisha.
Okay.
So ni kitu ambacho yani very simple kabisa yani.
Ah.
Yeah.
Very simple kwako. Yeah, sio ndo tunasema talent sasa, au sio?
Yani very simple. Yeah.
So miongoni mwa chorus ambazo mimi ni my favorite, yani nazikubali mpaka maisha yote and of all time, ambao umeshirikishwa ni Umenichoka na Shetta, bonge moja la chorus.
Ya Shetta. Yeah. Yeah.
Na yenyewe uliandika hivyo hivyo au ilikuwaje?
Ile tuliandika lakini mimi nikisikiza beat natafuta kwanza melody.
Okay. Okay.
Yaani naimba tu melody ambayo bado haina maneno.
Yeah.
La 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 hivyo baadaye tunaandika.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo tulishirikiana na meneja yake anaitwa Shaban, ndo na yeye Shetta, tukaandika then tukarekodi.
Ah. So ile beat ni ya nani? Nani alifanya ile beat? Ni Mona au?
Okay. Ile beat alifanya Mona kuanzia foundation, lakini baada ya pale wimbo ulichukuliwa ukaenda kwa Mariam Pancho ndo akaboresha.
Okay. Yeah.
Yani hata ukisikiliza version ambayo ilifanya Mona na ya Pancho ziko tofauti.
Ah.
Yeah, so walivyoboresha nadhani hapo ndo watu sasa wakashindwa ku notice.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ni rahisi sana kukupata wewe kwa ajili ya kufanya chorus. Process ikoje?
Naweza sema hivyo. Naweza sema ni rahisi.
Okay.
Ni rahisi kwa sababu mimi huwa nahisi ni moja kati ya vitu ambavyo ni kazi yangu kufanya pia watu wengine watumie kipaji changu kama ngazi.
Yeah. Yeah. That's very nice.
Umeelewa eh?
Yeah.
Yeah, kwa sababu ukiangalia mfumo wa mziki ni kitu ambacho lazima mwisho wa siku kuwe na legacy.
Yes.
Yaani haiwezi kuwa tu Belle 9 alikuwepo alifanya mziki. Lakini ikiwa bwana msanii fulani bwana Belle 9 zao lake hiyo, ni kitu ambacho mimi nakuwa proud.
Yeah.
Yeah, so simple tunafanya tu.
Okay.
Hii ni gift kwa lazima tushare na watu wengine.
Very nice.
Yeah.
Kingine ambacho unacho Belle ni kwamba Kiingereza sio lugha yetu sie, lakini kuna namna ukiimba English unaongea unakiimba vyenyewe yani.
Yeah.
Hiyo unaipataje? Yani nini ambacho kimekujenga hivyo?
Kwanza miziki ambayo nimeisikiliza wakati nakuwa, kwa sababu sisi tumekuwa kwenye mazingira kama nakwambia Uswahilini. Kwa hiyo ikitokea umeenda kwenye yale mageto ya kaka zetu unakuta album za kina Kelly, Usher Raymond kipindi hicho, Craig David, umeona.
Yes. Yeah.
Na hata kwa Bongo watu ambao tunasikiliza watu kama kina Noel, mtu ambaye kwa sisi R&B tunampa heshima kubwa sana, ni Godfather.
Yes.
Yaani nyuma ya Noel nadhani hakuna kumbukumbu ya mtu ambaye aliwahi kutuinspire hivyo yani.
Kabisa kabisa.
So Noel, watu kama Wakali Kwanza, watu kama kina Hardmad, so watu ambao tunawasikiliza tunasikia ambavyo wana pronounce, kwa hiyo ni lazima uwe hivyo yani automatically kwa kizazi hicho.
Ni kweli. Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Kitu ambacho umekifanya pia katika For You. Kwanza hongera sana, nikupe 5. Bonge moja la ngoma, na wanajua kwamba mimi nikisikia kitu kizuri lazima nitasema, kwa sababu huwaga sipendi kunyamaza.
Nashukuru sana bro. Shukrani sana. For sure. Yeah.
Bonge moja la ngoma, sehemu ambayo mimi naipenda zaidi ni sehemu ya chorus pale, kuna bridge moja umepiga.
Sure.
So mara nyingi sana huwaga nasema kwamba waimbaji wengi wa uimbaji wa Tanzania wanaogopaga sana kufanya bridge, lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao mnafanya bridge kwa urahisi kabisa.
Ndio.
So hongera sana kwa For You, bonge moja la ngoma, au sio?
Nashukuru sana bro. Shukrani sana. Shukrani.
So umeniambia kwamba hiyo ni ngoma ambayo ulifanya kipindi bado zile nywele unazo, kwa hiyo ni nyuma kidogo, na aliye produce na Real.
Yeah. Na real, yeah.
Na Real sio mtu ambaye ana produce sana nyimbo za wasanii wengine sasa hivi. Ilikuwaje yani ukapata hiyo fursa?
Okay, kwanza na real ni mtu ambaye tuna historia kidogo.
Oh.
By the time anasoma India alikuwa ni mtu ambaye akirudi anakuja studio pale kwa Mona, tunasikiza sikiza beats nini, ameshanipa beats kadhaa. Lakini unajua moja kati ya watu ambao ni kama family weusi. Yeah, special Joe.
Oh yeah.
Kwa hiyo kupitia kina Joe tukawa karibu sana na Real.
Yes.
Tushafanya wimbo kama Nikiwa Pili unaitwa Hatuendani.
Okay.
Nilimfanyia chorus, ilikuwa beat na Real. Lakini pia tushafanya wimbo wa Bonta Usirudi Jela, nilifanya chorus pia.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia weusi nimekuwa ya hivyo.
Jinako hizo project mbili na zingine labda zipo.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa sababu kuna ushikaji, tunakutana yani.
Yeah.
Tulikuwa tunakutana mara nyingi, naenda studio, hata kama sijaenda studio basi anaweza akaja sehemu tuko na Joe, yani hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ilikuwa rahisi kufanya kwa sababu ya huo ukaribu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nyimbo zako ni R&B. Hujawahi kutaka kujaribu kufanya nyimbo za kawaida ambazo wengi wanaamini ndo zinapendwa ama zinakubalika, kwa ile kauli kwamba kibongo bongo hii baba haiendi hii.
Yeah.
Kibongo, unajua zile kauli nakwambia kibongo bongo, lakini
Yeah, najua kama unyamwezi sana hivi. Najua hiyo.
haijawahi kukubadilisha kidogo kusema hebu nami nijaribu huko mnakotaka?
Mimi naamini ukishakuwa na jina tayari, watu wanafahamu uwepo wako, wanakusikiliza, basi kilichopo ni kuendelea kuboresha tu kwamba ulikotoka na unakoelekea.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi ni simple, kwa sababu kama wengine wanafanya waendelee kufanya, mimi nafanya hii hapa.
Yeah.
Na ina nguvu kwa sababu since napewa beat ya Sumu ya Penzi na wasikilizisha rafiki zangu mtaani like mzee, mbona beat ya hip hop unaimbaje humu, sio umeelewa? Kwa hiyo mimi kwa kile ambacho nakiamini nikasema kama beat imekaa hivi basi nitatafuta maneno ya Kiswahili sana, lakini njia zitakuwa za Kinyamwezi.
Okay.
Yeah, hivyo.
Mzee na Unyamwezi unaweza sana.
Asante, nashukuru.
Ni msanii gani ambaye una wish kufanya naye kazi Mnyamwezi?
Kwa sasa hivi August Alsina.
Oh, Mnyamwezi anapiga maharmony ya hatari sana.
Naona yani afanani. Afanani. Yaani Chris Brown yuko vizuri, lakini jamaa kaja na type fulani ya beat kama za hip hop hivi. Alafu anakuwa sweet kwenye hizo beat, sio rahisi.
Okay. Yeah.
Sio rahisi ya.
Na ni msanii ambaye unamsikiliza sana.
Sana. Namsikiliza, namfuatilia. Ya, mara nyingi namfuatilia sana.
Amekuwa na majanga sana hivi karibuni, naye amekuwa kimya, ugonjwa, alifiwa na dada yake, so ndio maana naye yuko kimya sana.
Yeah.
Na sasa hivi tunaona kwamba ni kuna hiyo kwamba wasanii wa Tanzania wanafanya collab nyingi sana Kenya, wanakwenda Nigeria na wengine South Africa na wapi.
Yeah.
We plan hizo huna?
Plani zipo. Plani zipo na hata video ya For You tulishoot South Africa, lakini pia mimi nadhani Kwa jinsi ambavyo naona, of course competition ni kubwa na lazima ucompete na market inavyotaka.
Okay.
Lakini nadhani East Africa bado pazuri pia. Ni sehemu ambayo bado hatuja take off kihivyo. Yeah, kwa hiyo tuangalie hayo masoko mengine, lakini Afrika Mashariki bado pia, yani bado kuna nafasi kubwa sana ya Rwanda huko, Burundi, yani tunatakiwa tukave yani. Kwa mimi nadhani taratibu taratibu, kwa sababu kila kitu kina muda wake. Na mimi nimeshajaribu kuwa approach wasanii wengi sana kufanya nao kazi. Lakini siwezi kusema kila kitu kwamba nimefika sehemu fulani. Yeah. Mara mwisho mimi nilikuwa na chat na Cassidy. Alinijibu kabisa hivi, lakini tumeenda nimemtumia project.
Cassidy, yeah.
Mwisho wa siku sioni tena responding yoyote, so tunaendelea kuasa.
Kwa nini Cassidy? Yaani kwa haraka haraka najua msanii wa Bongo kumtaja Cassidy ni nini ambacho unapenda kutoka kwa Cassidy?
Yeah. Kwanza aina ya beats ambazo natumia, nikahisi kwamba na mimi beats zangu akikaa kwa flow yake, unajua niliona tuna copy. Ehe. Lakini pia kuna wengine wengi ambao nimesha watumia tumia nyimbo zangu, lakini ambaye aliwahi kurespond mpaka tuna chat kanipa email ni yeye, ndio maana nimemtaja.
Ni Cassidy. Yeah.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Kumbe unaingia DM mzee, unatumia watu yani.
Yani sio poa.
Unajishusha.
Ukiingia kwenye DM yangu kwanza utacheka.
Kwa nini?
Utacheka. Hey, The Weeknd, what's up bro? Yani hivyo kawaida tu. Kawaida sababu unaenda humble, kuna kipindi let me be friendly basi nimshukulie kawaida labda Hey Drake, vipi bro?
Unaandikaga hivyo? Yeah.
Yani hivyo. So sio easy, lakini najaribu yani kwa sababu unaona watu wanataka sasa kuona, yani umeshaamini Belle 9 wewe mkubwa, umeshaenda mbali, wanataka kuona kama watu wengine wanavyofanya.
Okay, nimependa sana hiyo. Yeah, au sio? Yeah, sure. Yeah, kabisa yani.
So najaribu kuwaso.
Okay.
Lakini majibu yakija mazuri basi watu wataona kazi.
Okay.
Yeah.
So what next? Najua kuuliza kuhusu album nitakuwa na kuweka kwa awkward moment kwa sababu sio rahisi, utauzaje, utafanyaje?
Sure. Yeah, kweli.
Unaona Barnaba alijifunga kibwebwe akatoa, lakini sidhani kama itakuwa imemfurahisha kama ambavyo yeye inastahili kwa sababu ile album kubwa sana. Wewe umewahi hata kufikiria tu wazo la kutaka kuwa na album?
Mimi na album moja ambayo ni Sumu ya Penzi, lakini kuna album ya pili ambayo ni Vitamin Music ila haikutoka. Yeah, kwa hiyo of course tunafanya kazi ili itulipe. Kwa hiyo ukiona mtu anatoa album inamlipa, na ukiona watu wengi wanatoa single tu wanaenda, mi naona kwa njia yangu bado sijafikia wakati wa kutoa album.
Okay. Yeah.
Kwa njia ambayo mimi napita.
Okay.
Ya wakati wangu kutoa album bado kwa sasa hivi. Yeah.
Kumbe Vitamin Music ilikuwa ni project ambayo ulizungumzia sana na ilikuwa ni ina nguvu.
Yeah.
Ilikuwaje ikashindikana kabisa kutoa?
Kutoka ndo kama ninavyosema. Yaani bado sijaona ushawishi mkubwa wa biashara ya album.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikatoa tu nyimbo zangu nyingi, nyimbo zaidi ya 10.
Yeah, kujifurahisha.
Nimerekodi kwa gharama, nifanye video kwa gharama, mwisho siku yani ni kitu ambacho siwezi kukifanya.
Yeah.
For real siwezi kukifanya.
Okay.
Yeah.
Stock yako ikoje ya mziki uliopo ndani?
Okay, kuna kolabo za ndani, kuna kolabo za Afrika Mashariki pia.
Oh.
Yeah, na kuna kolabo za Nigeria.
Ah.
Yeah, niko nazo, ziko tayari.
Okay.
Yeah.
Zinasubiria tu zamu yake.
Yeah, muda ukifika tuna record. Process nadhani ambayo ni ngumu ni ile hali tu ya ku finalize tu, kwa sababu tumeshafanya ngoma kali, ila unakuta sasa kwa artist ambao nimefanya nao most wako busy.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni lazima mimi nitoke huku nimfuate mtu labda Uingereza au nimfuate Lagos, mambo kama hayo.
Ah, ni issue.
Kwa hiyo nadhani muda utaongea.
Okay.
Yeah.
Ni changamoto gani kubwa ya kuwa mwanamuziki ambayo wewe unaweza ukamsihi hata mtoto wako labda kumwambia wewe sitaki kufanya muziki kwa sababu hii, ambayo wewe kwa experience yako mwenyewe ukitoa ile swala la kuchukuliwa poa, umefanya vizuri afu tuzo upewe?
Sure. Yeah. Mimi nadhani kuna kama, yani unajua ukishakuwa artist kuna kama tabia fulani zinakuchukua yani, unajua zile ambazo mtu mwingine kuzielewa, labda kama mtu ambaye umekuwa naye ndio anaweza akakunotice kwamba huyu jamaa ameelewa hali ya kwamba yuko kwenye industry au vipi.
Ni ngumu. Okay. Okay.
Yani hicho mimi naona hicho ndio kitu ambacho sijawahi kufurahia yani.
Okay.
Yeah.
Lakini kupitia kuna wakati ulikuwa na tour nadhani na Pepsi, eh?
Yeah.
Ulizunguka sehemu nyingi sana sana.
Sehemu nyingi sana tulizunguka. Yeah.
Ni kitu gani kwa ufupi sana, tukio gani baya kabisa limewahi kutokea katika tour zako? Kuna mtu mmoja alinisimulia Quick Rocka nadhani, sio, alienda Tarime huko, yaani ilikuwa ni balaa.
Ah, okay. Yeah, sure. Ah, kwenye tour za Pepsi bwana kuna kitu kimoja kilitokea ni unajua mimi ni mtu ambaye niko very emotional, so niko stejini pale afu stage kama ikazingua hivi. Da.
Ah.
Nilijisikia vibaya sana.
Yaani kama walivyoanguka kina Rayvanny kule.
Kama ikakatika, yani kama ikakatika hivi ile mbao pap,
Okay.
Nikashuka pale ile nani ananiambia, sikiliza, yani wewe Beyonce iliwahi hivyo. Kwa hiyo yani hapo chill, relax, afu kurudi tena uperform. Da. Yani nilirudi stage lakini ilikuwa hata sio mimi rafiki yangu.
Yaani una wasiwasi.
Yani naona kwamba nilivyokuwa na ile vibe mwanzo nairudisha vipi?
Yeah. Okay.
Nilijua nikirudi nitachill tu sitoimba, lakini yule dada bosi wetu akataka tena ni perform.
Yeah. Yeah. Yeah, okay.
Nika perform tu. Yeah.
Mzunguka sehemu nyingi sana.
Sehemu nyingi sana, karibu nusu ya Tanzania nadhani.
Eh.
Yeah.
Na ilikuwa ni mikoani tu ama wilaya zake pia?
Ilikuwa mikoa na wilaya.
Ah, kwa hivyo kama ukienda Tanga mnapiga zote
Yeah. Ukienda Tanga, yeah, zilikuwa baadhi zile kubwa kubwa, kwa mfano Morogoro mnapiga na Ifakara, mnatoka mnapiga Iringa, mnapiga na Ilula, hivyo.
baadhi. Oh, okay. I say.
Yeah.
Wow.
Mhm.
Bana Belle, mimi nashukuru sana bana leo kupiga soga na wewe, au sio?
Asante sana mzee.
Lakini nikukumbushe kwamba Belle 9 ameachia ngoma yake mpya inaitwa For You, bonge moja la ngoma, ameproduce na Real. Kama ambavyo unamjua Belle sio mtu anayekosea. Hata ile ngoma iliyopita kabla ya hapo ya juzi yake dada ambayo niliandikia akasema umeongea.
Dada, yeah. Uliandika kwa picha, unasoma caption unaona ni kama hongera sana pia mzee.
Okay. Thanks bro.
Yaani hicho pia ni kipaji, lakini pia yani hiki kitu ambacho pia umefanya bwana Sky, hongera sana, yani ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Ah, okay. Asante brother.
Yani hivi sasa na sisi tutachangamka sana.
Unajua Belle, ukiongea hivi nadhani unakumbuka kipindi ambacho nataka kuhama kutoka Mwanza, mlikujaga wewe na Stone.
Hongera mzee. Yeah. Rafiki yangu Stone, yeah, nakumbuka.
Stone, yes. Nikamwambia kwamba mimi bana naenda Dar sijui ni nini.
Yeah.
So umenijua, like umeniona ninavyokuwa na grow mpaka nimefika hapa.
Sure. Sure.
Kwa hiyo ni kwa kweli Mungu amekuwa mwaminifu na mwema kwetu.
Sana sana.
Yeah.
Yaani hatua hii ni kubwa na nikupongeze yani kutoka moyoni.
Yeah. Au sio?
Naomba unidai zawadi.
Basi nitakusumbua mpaka utakoma.
Mwaka huu, mwezi huu ni mwezi wa ngapi?
Huu ni mwezi wa 4 huu.
Mwezi wa 4, kabla ya mwezi wa 6 kaka.
Yeah. Okay.
Yeah.
Basi ukiona simu yangu ikianza kukusumbua.
Hautofika huko kaka. Yaani hautofika huko. Hongera sana, kitu kikubwa.
Ah, jamani mmesikia Belle kaniahidi zawadi kama naamini namwamini Belle ameongea sincere kabisa.
Yeah. Yeah.
So asante sana by the way. Shukran sana Belle. I'm very proud na wewe, mimi ni shabiki mkubwa sana wa kwako.
Asante. Yeah. Na mimi pia.
Yeah.
Since day zero.
Fan of a fan, sio?
Yeah man.
Shabiki wa shabiki.
Yeah.
Asante sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tumekuwa hapa pamoja katika Soga. Hadi next time tena nitakuwa na nani hapa? Endelea kutune na kusubscribe kama ndo mara ya kwanza unaingia hapa SNS. Kwa heri.